Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, shehe, leo tumejaliwa kuhudhuria katika dua ambayo mnafanya fungu ngapi?
Fungu wa tatu.
Fungu wa tatu, Idi tatu. Hivi hii dua maana yake, yani mnakusudia nini kabisa?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam sadiqul amin. Bila shaka kama ulivyoona ni shughuli ambayo imefanyika ndani ya masiku ya ayamu tashrik, yani masiku ambayo ni matukufu baada ya Eid al-Adha. Shughuli hii imefanyika na malengo ni katika kusherekea pia Eid, kwa sababu moja ya mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba baada ya Eid kuna ayamu tashrik, yani siku 11, 12, 13 zote zinahesabika ni siku za sikukuu, yani za kusherekea, kwa maana ni moja katika njia ya kusherekea sikukuu ya Eid al-Adha. Sisi tukawa tumeamua ndani ya masiku yale ya ayamu tashriki mojawapo tusherekee kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwaita watu mbalimbali, marafiki, watoto wa madarasa, maimamu wa msikiti na majirani, ili tusherekee katika njia ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndio malengo na makusudio.
Na ndio maana mwaka huu tu au pia miaka ya nyuma mnafanya?
Takriban huu ni mwaka wa pili. Ni mwaka wa pili, jambo hili limeanza mwaka jana. Na tuwa hususa aliyokuwa ameandaa, tukiwa tumeshirikiana, tumepeana mawazo kwamba kwa nini baada ya sikukuu watu wanaenda katika kufanya mambo maovu, kwa nini tusisherekee katika njia ambayo Uislamu umetuamrisha? Tukaona basi moja katika yale masiku tatu tutenge siku moja ili tusherekee kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuwalishe watu chakula. Ni moja katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba ayamu tashriq, masiku yale ya tashriq ni masiku ya kula na kunywa vitu vya halali.
Naam, ndugu zangu Waislamu, leo tumejaliwa kutembelea katika maeneo ya machimbo ya Kitunda na tukakutana na hafla hii ambayo inaongozwa na Sheikh Abdul Mujib, Sheikh ambaye aliyosoma katika chuo cha Azhar Sharif ambayo kiko Egypt, Misri. Alhamdulillah, tumefaidika na mambo mengi, maana tumekutana na mabingwa wa usomaji wa Qur'an ikiwemo kina Sheikh Musa, tumekutana na watu mbalimbali na mashehe wa kata, watu wengi. Alhamdulillah, ni jambo ambalo linafanywa katika ufanisi wa hali ya juu. Lengo na makusudio ni kuzuia watu wasiende bichi kwenda kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaungana katika sehemu moja, wakamswalia Mtume na kusoma Qur'ani na kusikiliza dawa mbalimbali kwa ajili ya dini yetu ya Kiislamu. Ndugu zangu, hatina mengi sana ya kuongea, lakini jambo ni zuri, tumefurahi, limefanyika vizuri, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, sisi kama Thamarat TV mwaka ujao tena tutarudi kuhakikisha tunahudhuria katika dua hii. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yenu Ustadh Juma mawjud fi Dar es Salaam. Shukran.